Wananchi wameendelea kushusha vyuma, ambapo raundi hii wakiishi kwa vitendo ya mwakani tena. Young Africans kulisha kocha mpya. Ni nani kocha huyo? Anatokea wapi? CV yake imeshiba kwa kiasi gani? Mimi naitwa Bakari Kasim, tutaizungumza kwa ukubwa hapa nikiwa na Elizabeth Erasto au Eliza Yanga. Lakini kabla hatujaenda kumzungumza kocha mkuu huyo ambaye ametambulishwa na wananchi hao katika siku ya jana, nikupe taarifa njema na bora zaidi. Bado mpaka leo unawaza kuhusu bati? Bado mpaka leo unawaza kuhusu paa bora la nyumba yako? Nikwambie tu, Bati Quality ndio suluhisho lako. Jipatie aina mbalimbali za mabati ikiwemo bati la chengachenga na vigae na ofa ya misumari bule na ushauri wa kitaalamu kwamba bati lako linahitaji misumari hii na inabidi uwekeze hivi ili uendelee kulitumia kwa muda mrefu. Hiyo ni taarifa njema kutoka Bati Quality. Elizabeth Erasto, karibu.
Nakusikiliza.
Bati Quality.
Ya, ukitaka kujenga ili uwe na uhakika wa paa la nyumba yako, hakuna makando kando wala kuvuja eneo lolote, unatakiwa uwaone Bati Quality ili uweze kujihakikishia usalama wa paa la nyumba yako.
Maana kuna ile mvua inanyesha fune kabeseni unakinga maji.
Bila kutoka nje.
Yeah, maana ukiwa na Bati Quality hakuna heka heka kama hizo, kwamba mvua inyeshe iwe jua, unaendelea kubaki na usalama nyumbani bila kutokea changamoto yoyote. Young Africans jana wamemtambulisha kocha wao, lakini kabla sijaenda kwa kocha, jina lake limeonekana kama ndo Kiswahili kigumu watu kwanza kukitumia. Mimi nimemtambua kwa jina la Manqoba, kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns na Red Arrows.
Taja majina yake yote. Sasa mbona unaita jina moja tu?
Manqoba wanasema Manqoba Manqis.
Yeah, of course wale wachawi wachawi lazima watumie mizizi kuhakikisha wanalitamka vizuri kama wanahitaji kwenda kufanya yale mambo yao ambayo wamezoea kuyafanya. Kwa hiyo kama huwezi kutamka jina la kocha wa Young Africans, huwezi kutoboa. Si tunaendelea kuwaona. Mimi nitapenda wale wanaokuwa wanalitumia jina lake watamke majina yake yote mawili.
Ya, yote mawili.
Yeah.
Tutampa AKA huyu.
Sasa hilo AKA litakuwa la kwenu. Wale wanaopenda kutumia mizizi hawatamfaidi.
Sasa Elizabeth Erasto, Yanga imemchukua kocha ambaye ana medali 20 kwenye shingo yake. Kwa maana bingwa mara 9 wa ligi kuu nchini South Africa, bingwa mara 1 wa CAF Champions League, bingwa mara 1 wa CAF Super Cup, bingwa mara 2 wa MTN Super Cup na bingwa mara 2 pia wa FA. CV yake imeshiba. Young Africans inamchukua mtu ambaye ana uzoefu pia na michuano ya Afrika. Amehudumu Sundown, amehudumu Red Arrows. Ni kocha ambaye hahitaji project, mpe vitendea kazi akupe matokeo.
Yeah, of course ndio kitu ambacho mpira wa Tanzania unahitaji. Mpira wa Tanzania hauhitaji project ya muda mrefu. Mpira wa Tanzania unahitaji project ya muda huo. Kwamba wewe, sisi umetukuta ni mabingwa, basi tunahitaji kutetea ubingwa wetu. Unawezaje kupata vitendea kazi? Hilo swala tuachie sisi. Tumekutafuta wewe, tuna imani kwamba unaweza kufanyia kazi vitendea kazi ambavyo utavikuta. Kocha wa staili hiyo hahitaji yeye kuanza kuapproach mchezaji. Yaani yeye anachokihitaji ni akute mchezaji, ili mradi tu ni mchezaji. Yeye ana uwezo wa kumtumia kuhakikisha kwamba wanaenda kutetea ubingwa ambazo walikuwa wamezishikilia kwa msimu huo na kuendeleza pale ambapo waliishia, kuhakikisha wanafanya vizuri dhidi ya wapinzani wao katika michuano ya ndani na hata michuano ya nje. Kwa hiyo kumleta Manquith, nadhani ni mwalimu ambaye ameishapita kwenye klabu ya Mamelodi. So far hakuna asiyejua CV ya Mamelodi, hakuna asiyejua ukubwa wa Mamelodi, hakuna asiyejua ni jinsi gani Mamelodi imeweza kufanya katika soka la Afrika na kuweza kujikita pale walipo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunadhani tumeenda kumpata Manquith kuhakikisha tunakuja kumtumia pale tu ambapo tunahitaji mafanikio zaidi. Unapoenda kumtafuta kocha misili ya Manquith, maana yake ni kwamba unakuja umelenga hasa kwenye michuano ile mikubwa ambayo Young Africans wamekuwa hawana wakati mzuri katika hiyo michuano pale wanapokuwa wanaenda kuishiriki.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nina imani uongozi wa Young Africans mpaka unafanya mazungumzo na Manquith, maana yake wanajua CV yake, wanajua huyu tukimpatia mchezaji fulani ana uwezo wa kumtumia katika engo fulani na tutafikia malengo yale tunayoyahitaji kwa huu msimu.
Watu wameenda kuzichungulia rekodi zake za msimu uliopita, kwa maana msimu uliopita akiwa kama kocha mkuu katika kikosi cha Red Arrows, michezo 30 akifunga magoli 34, akifungwa magoli 33, aggregate ya goli moja, nafasi ya sita. Watu wametilia shaka hapo.
Ya kufunga goli 34 na kuruhusu goli 33, unaona ni jinsi gani kwenye engo ya kushambulia sio mzuri sana, ila kwenye engo pia ya kujilinda sio mzuri sana, lakini inategemeana na wachezaji aliokuwa nao kwenye hiyo timu, kwamba alikuwa na mchezaji wa staili gani na anaenda kukutana na wachezaji wa staili gani.
Ndio.
So far ligi ya South Africa ni ligi bora sana, iko kwenye tano bora, ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo kocha alikotoka kwamba amefunga magoli 33, 33, ameruhusu magoli 32, maana yake ni kwamba ni haiondoi kwamba yeye ni kocha, haimfanyi yeye kuwa kocha mbaya wala haimthibitishi kwamba yeye ni kocha mbaya. Maana yake ni kwamba kwenye timu aliyokuwepo pengine anaweza akawa alikosa kwenye safu ya ulinzi, alikosa vitu vitendea kazi ambavyo yeye alikuwa anavihitaji. Vincent Kompany anatoka Uingereza anaenda Bayern. Alitoka kuishusha timu ya Uingereza ligi.
Burnley.
Kwa hiyo watu wengi walitilia mashaka uwezo wake. Mimi nikawaambia Vincent Kompany huyu mnayemtilia mashaka, of course Burnley ndio ilikuwa timu yake ya kwanza yeye kama kocha mkuu, na aliipandisha na akaishusha vile vile.
Na alipandisha. Ndio. Yeah, sure.
Ya, unaweza ukakuta kwenye hiyo timu kwa maana ya Burnley, ina maana uongozi ndio uliokuwa unazingua kwamba mpaka Bayern Munich wanamuona, ina maana walijua kabisa huyu kocha kuna vitu ambavyo anavikosa, pengine uongozi wa Burnley umeshindwa kumtimizia mahitaji ambayo yeye alikuwa anahitaji kuhakikisha wanafikia malengo, na wao pia wakawa wameridhia au wameridhika kwamba ile timu ishuke daraja ili wakaweze kujipanga. Kwa hiyo unaona ameenda pale Bayern Munich, watu wengi mpaka yule kiongozi wa Bayern Munich anamchukua, kabineti ya viongozi wengine wa Bayern Munich walimwambia na wewe inabidi usaini mkataba wa mwaka mmoja. Maana yake Vincent Kompany akishindwa na wewe unaambatana naye, mnaondoka wote.
Ili lako ili.
Yani wakawa wamemtwika mzigo wa kwake yeye peke yake. Kwa hiyo sasa mpaka leo ameenda bado anaendelea kusurvive. Maana yake ni kwamba wamethibitisha kwamba ni vitu ambavyo kulikuwa na vitu vichache ambavyo alikuwa anavikosa akiwa Burnley. Lakini mwisho wa siku ameenda amemwambia mimi nahitaji 1 2 3, wamefanikiwa kumfanikishia vile vitu ambavyo anavihitaji mpaka leo anaendelea kusurvive. Kama unavyojua ligi ya Ujerumani ni miongoni mwa ligi bora barani Ulaya. Timu ya Bayern Munich ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wenye kutia pressure sana. Lakini bado ameweza kusurvive nao mpaka leo hii, akawa ameongeza mkataba mpaka 2028 kama sikosei. Kwa hiyo kocha Manquillo kuja Young Africans haimaanishi kwamba yeye huko alikotoka alishindwa kufanya vizuri basi na Young Africans atakuja ashindwe kufanya vizuri. Mimi ninachoamini, naamini katika kutimiziwa mahitaji yale atakayoyahitaji, kwa sababu amesajiliwa baada ya ligi tu, baada ya siku kadhaa ligi ya Tanzania kuisha. Maana yake yeye ndiye atakayeingia pre-season na wachezaji. Yeye ndo ataanza kusema sasa, yeye ataanza kupewa background za wachezaji walioko Young Africans. Atatoa sasa yeye go ahead yake kwamba mchezaji fulani hanifai na stahili nipate mchezaji mwenye kaliba 1 2 3, anaweza akanifaa zaidi ukilinganisha na project ambazo mmenipa kwamba mnahitaji vitu kadhaa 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 kwenye msimu unapoanza. Kwa hiyo mimi nina imani ataenda kufanya vizuri kwa sababu amekuja mapema, anayo nafasi ya kuanza kusema mchezaji fulani namuhitaji, mchezaji fulani simuhitaji, nahitaji mchezaji mwenye staili hii ili tuweze kufikia malengo yale ambayo mmeniwekea.
Mwaka 2022 ambapo waliipa ubingwa wa ligi kuu nchini South Africa PSL klabu ya Mamelodi Sundowns. Baada ya msimu kumalizika alichaguliwa kuwa kocha bora wa msimu. Hii inaenda kuongeza nyama nyama.
Ya, mimi nadhani kocha ili uwe kocha bora ni kutokana na performance ya timu yako na nini imefanya timu yako kwenye huo msimu. Kwa hiyo hawakubahatisha au hakubahatisha yeye kuwa kocha bora huo mwaka. Kwa hiyo mimi nadhani bado ni mwendelezo wa vithibitisho ambavyo vinaendelea kumthibitisha kuwa yeye alikuwa ni kocha wa staili gani. Tunachosubiri kuona, je, ni ataweza kusurvive katika ligi ya Tanzania ukilinganisha na alivyokuwa anafanya vizuri kwenye ligi ya South Africa, ni jambo la kusubiri. Kwa hiyo kuna mwalimu leo hii tunamzungumzia Pedro Goncalves ambaye ameenda Morocco.
Umeelewa?
Yeah.
Amesajiliwa tena na timu kubwa ambayo ina pressure ya mashabiki, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni jinsi gani sio kila kocha anayetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine basi atasurvive katika hayo maeneo yote. Unaweza ukasurvive kwenye ligi fulani ukaja ukashindwa kusurvive kwenye ligi ambayo unakuwa umekwenda. Kwa hiyo mimi nadhani ni yeye mwenyewe kugeti mazingira kwa wakati na kuhakikisha anaweza kuleta mbinu ambazo alikuwa anazitumia, au kwa sababu mpira wa sasa hivi hauhitaji mbinu kama zilizokuwa zinatumika zamani.
Ndio.
Zamani timu nyingi zilikuwa ni lazima ufate falsafa ya timu. Sasa hivi hakuna kufata falsafa ya timu. Sasa hivi timu ndio inatakiwa ifate falsafa ya kocha kutokana na mpira wa sasa hivi. Mpira wa sasa hivi ni mpira wa kitabuni. Unapozungumzia mpira wa zamani, falsafa ya Young Africans ilikuwa ni direct football. Direct football ni lazima uwe na mawinga hatari ambao kwa zamani asilimia kubwa mawinga wengi walikuwa ni kwa ajili ya kupiga cross. Lakini sasa hivi mawinga wengi ni lazima waingie ndani wakati waweze kwenda kushambulia. Winga wa sasa hivi anapoingia ndani anampisha fullback kwenda kupiga cross. Ndio maana sasa hivi unakuta fullback ndo ana cross nyingi kuliko wingback. Kwa hiyo mimi ninachodhani ni yeye au timu ya Young Africans wachezaji wake, yeye atakuja atahitaji wachezaji watakaoendana na falsafa yake. Timu nyingi sasa hivi duniani kote haziendani na falsafa kutokana na mpira kubadilika. Mpira wa zamani ulikuwa unaendana na falsafa kwa sababu mpira wa zamani ulikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa ni wa falsafa ya hiyo timu. Leo tukizungumzia Real Madrid, mawingback wake na wenyewe ni lazima waingie ndani. Umeelewa? Yaani sio wale mawingback wa kwenda na touchline peke yake akafika akamwaga cross. Huo mpira sasa hivi haupo. Au mpira wa kutegemea namba 9 asimame kule mbele wewe mtengenezee, huo mpira sasa hivi haupo. Mpira wa sasa hivi unategemea safu yote ya ushambuliaji kuhakikisha inakuwa na madhara kwenye eneo la mpinzani. Ndio maana kina Real Madrid wanaenda kuwatafuta kina Kylian Mbappe, wanawasajili, sio striker. Kylian Mbappe ni wingback, anacheza namba 7, anacheza namba 11. Sasa ni jinsi gani anaweza kucheka na nyavu? Hicho ndo kitu ambacho kitakupatia wewe wepesi kuweza kusurvive kwenye timu fulani, jinsi utakavyoweza kucheka na nyavu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo mpira sasa hivi unategemea sana eneo lote la ushambuliaji kuhakikisha wana uwezo wa kutengeneza na zile wanazozitengeneza basi na kuweza kuzibadilisha kuwa magoli. Ndicho kitu ambacho kilichobaki sasa hivi. Timu nyingi sasa hivi hazina namba 9 halisia. Ni timu chache sana utakuta zinatumia namba 9 halisia. Kwa hiyo mimi nadhani kitakachomfanya yeye aendelee kusurvive ni vile atakavyokuja na approach zake, alafu na wachezaji wakazigeti kwa haraka kuhakikisha kwamba wanaweza kuzifanyia kazi falsafa za mwalimu ili kuweza kunufaika hasa kwenye michuano ya kimataifa ambayo tumekuwa tukionekana hatufanyi vizuri.
Miongoni mwa eneo ambalo anaonekana kuwa bora zaidi huyu kocha mpya wa Young Africans ni katika kupandisha viwango vya wachezaji ambao huwa anafanya nao kazi. Hii tuliona kwa kocha ambaye aliwahi kupita Yanga, Mwalimu Nasreddine Nabi, ambaye yeye tulimuona Faridi Musa Maliki akiwa kwenye kiwango bora sana, tukamwona Kibwana Ali Shomali, tukamwona Abdultwalib Msheli, tukamwona Ibrahim Bacca, tukamwona Mudathir Yahya Abbas. Ni wachezaji ambao walionekana ni wa kawaida, lakini kupitia mwalimu kuwaamini na kuaminisha kwamba kuna kitu wanaweza wakafanya na kukitoa uwanjani, wakaja kuwa wachezaji bora zaidi na wakawa na mchango mkubwa kwenye timu. Kocha ambaye Yanga amemsajili, rekodi zinasema toka alipotoka kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni wa kawaida, lakini kupitia yeye kuambia kwamba unaweza ukacheza mpira, unaweza ukatoa hiki kwenye nafasi hii, wamekuwa na wachezaji nyota ambao wanafanya vizuri kwenye ligi kuu ya South Africa. Kipi ambacho unaona atakiongeza kwenye squad ya Young Africans?
Basi tumepata Pep Guardiola.
Eh?
Tumepata Pep Guardiola. Kwa sababu leo hii Guardiola anawapandisha wachezaji wa Manchester City kutoka Manchester City Academy kuwaleta juu na anawaamini kina Nico O'Reilly leo hii ni tegemeo kwenye timu ya taifa ya England.
Ndio.
Kina Oscar Bobb leo hii ni tegemeo kwenye timu ya taifa ya Norway.
Yeah.
Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani sasa tutakuwa tumepata kocha sahihi ambaye atakuja kuwafanya kina Edmund John wakarudi kwenye kiwango au wakawa na kiwango cha juu kuhakikisha wanaitumikia Young Africans kwa weledi na kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, ambapo mwakani tu tuna host michuano ya AFCON. Leo hii juzi ametoka kutangaza Mbwana Ally Samatta kuwa anastaafu. Kwa kama tumempata Monkwith Manqoba, maana yake ni kwamba tunakuja kuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la timu ya taifa ya Tanzania, kama tu atafika akawaamini na wao Wakamlipa ile imani ambayo atakuwa amewaonyesha.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nina imani kina Edmund Nyoni ni wao tu kufanyia kazi maneno ya mwalimu kwenye viwanja vya mazoezi ili kuhakikisha kwamba watakapopewa nafasi, haijalishi ni dakika 5, dakika 10, basi waende kumlipa ile imani ambayo yeye anakuwa amewaamini ili waweze kuisaidia timu ya Young Africans.
Na hii ndio maana halisi ya kwamba mwakani tena.
Ya mwakani tena.
Bwana, tulikuwa na Elizabeth Erasto, yeye anatamatisha hivyo kwa kusema kwamba mwakani tena, kwa namna kocha Young Africans by CV yake inajieleza na Young Africans kile ambacho anakitaka kukiachivu kwenye msimu unaokuja, anaona kabisa kwamba wananchi wakibeba kwa mara ya sita mfululizo na kuishi kauli ya mwakani tena. Mimi naitwa Bakari Kazim na hii ni Data Sports. Bye bye.